Huko mbalimbali sana, yanajenga roho yako mama, yanajenga wekea watoto wako wanasikiliza, wanakuwa kiroho. Alafu mwambie Mungu nisaidie, nitafutie kanisa la kiroho. Mungu atakusaidia. Tuko hapo maili 2 karibu na makaburi ya Waanga, ndipo tumeweka hapo pango letu, lakini makao makuu unahitaji kuiangalia iko Karagwe. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Robert TV Tanzania ukatuona kabisa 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 vizuri sana. Hapa tumepata kiwanja hapa maili 2 karibu na makaburi ya Wahanga. Tuko mahali hapo tunamtumikia Mungu. Karibuni sana tujifunze maneno ya Mungu. Karibuni sana tupate mafundisho mazuri. Yawezekana unajiuliza, mimi nikienda itakuwaje? Hapana, tunakupokea. Na kawaida yetu sisi, mtu akishakuja pale lazima tupajue kwake ili kwenda kufanya maombi kila siku. Mchungaji mguu wake, mama mchungaji, baba mchungaji, wanafuatilia sana. Lazima hawezi kukuacha hivi hivi, lazima aje. Hata kama wewe utasema niko kwenye biashara, anakuombea pale pale mpaka unakuwa kiroho. Sasa sio ya kuwa kwamba unaenda tu kanisani ukishafika wanakuacha, maana wengine huwa wanawaacha tu. Hata ukipata shida ukipiga simu haipokelewi, hakuna. Kanani Bible Church hatuko hivyo. Karibuni sana tujifunze maneno ya Mungu. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. We usiache kunifuatilia kule YouTube, Facebook andika Naomi Boniface, au ukiandika tu Naomi Boniface unaniona kila mahali. Karibuni tujifunze maneno ya Mungu kabisa. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Kwa kila mmoja aliyekwisha kusikia Bwana, walio mbali na walio karibu Bwana, kapenye kwenye mioyo zao Baba, wabadilishe kabisa Baba, wape utakatifu sio kwa kawaida. Zaidi ya yote usisahau biashara zao. Anayeilani biashara ya mama huyu, ya kaka huyu, ya kijana huyu, ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto sio kwa wa kawaida, maana umesema katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, nami nitambariki yule akubarikie na akulanie nitamlani, katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Bwana Yesu, wabariki watoto wako, wabariki wanandoa wote, wabariki pamoja na watoto wao, wainua watoto wao. Mwaba, tazama watoto waliochekechea mpaka darasa la 7 mpaka chuo kikuu. Baba, uwalinde na kuwabariki, wape akili darasani, wawe kichwa wala sio mkia. Tunakataa mapepo ya kufeli, tunakataa mapepo ya magonjwa. Wanapovuka barabara watoto wao, Baba ukawavushe salama, uwalinde, wapiganie wanapokuwa darasani, wakaelewa kile ambacho wanafundishwa. Baba, penya kwenye biashara ya kila mmoja, vuta wateja magharibi, kusini, kaskazini, wakauza wakapata faida katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa wewe umesikia, nasi tunaamini kabisa watoto wako wanapokea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Kabla sijafunga basi ninamkaribisha mwanangu aje tuimbie wimbo mmoja hapa ili tufunge kabisa. Karibu hapo Charles, acha hiyo kamera.
Vita kwa watoto, vita katika huduma, vita kwa ndugu, vita kwa watoto. Mwanao siwezi, e Baba siwezi, mzigo mkubwa, e Baba siwezi, siwezi. Asante Bwana, kila jambo lina wakati wake. Tukiona maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanatuelezea kabisa Sauli akazidi kuharibu kanisa, watu wa Mungu akawaburuta na kuwatupa gerezani wanawake na wanaume. Hakuwa na huruma. Ulikuwa ni wakati wa Sauli. Kila jambo lina wakati wake, lakini wakati ulipofika, Yesu akainua mkono wake akasema, hiki ndicho chombo changu kiteule. E Bwana Yesu, ninaomba umtumie mwana.